Sindika nafaka, hospitali ya kisasa, huduma za afya hiyo, utalii, ufugaji wa samaki, kumbi za burudani na mikutano na kuchakata mbegu za mafuta.
Nani production ya ngozi itakuwa kubwa.
Kwa mkoa mzima tunaweza tukapata pisi 3,000.
Nani vitu gani vitakwamisha uwekezaji kwenye hivi vyote vilivyotajwa
Kwa hiyo tunataka kujua changamoto mwekezaji anapokuja kuwekeza katika fursa yoyote ile hapa, atakutana na changamoto za namna.
Tena waliwaruhusu wananchi wakawa wamejenga maeneo yale bila kufidia kwamba eneo lile ni la kiwanda. Sasa ile ni eneo lile sasa hivi halitakiwi tena kiwanda kwa sababu kwenye mzunguko wameshazunguka raia ambayo tayari nimeshawekeza, nimejenga magodauni kwa ajili ya kuweka viwanda. Sasa ile ni changamoto.
Tulikosa hela za fidia, mkurugenzi hakuwa na hela za compensation.
Mtawafidia waliovamia?
Yaani kufidia ardhi, kuitoa ile ardhi mara ya kwanza. Kwa hiyo ilitakiwa tuitwae kwa kufidia wale wananchi wenye ardhi yao. Kwa hiyo katika hizo purukushani wakaja mara wanajeshi wakajenga, mara wanani wakajenga.
Mnahitaji huo mchakato kuainisha
Kwa hiyo tukaja kushtuka kwamba nyumba za kisasa zimejengwa to the extent that huwezi, yani kama umekosa za kufidia ardhi ekari 100, ekari karibu hekta 100 utapata za kufidia nyumba ambazo zimejengwa pale.
Na tumepewa saa hizi, utakuta kodi zilizotoka zimetoka toka kwa yule mwekezaji wa mara ya kwanza kodi mpaka milioni 40 na kitu kwenye ardhi ambayo haijafanyiwa kitu chochote. Ndio hapa nilikuwa nanong'ona na bwana mkubwa hapa kwamba tutafanyaje. Kwa mfano kile kiwanja, ndio maana nilikuwa nafikiria jinsi ya kuweka labda sehemu ya huduma ya burudani na nini. Ni kiwanja cha eka 4.5, lakini sasa nashindwa kodi ile milioni 40 na kitu ambayo inanichanganya sana.
ile kodi inatokana na nini. Kwa hiyo changamoto hapo ni nini? Tuweke vizuri
Naona riba ndio zimekwenda sana riba.
kwamba una muda mrefu hujawahi lipia hilo eneo.
Lakini nilishafanya transfer kila kitu, lakini ukija ofisini huku bado mmiliki anaonekana yule wa mara ya kwanza, na ile nimeshabadilisha.
ambaye alikuwa hajalipa, yule wa mara ya kwanza ambaye alikuwa halipii. Tatizo hapo kiutaalamu tutaliandikaje? Maana huyu ideally toka mwanzo kabisa ikija tu pale kabla hujaanza kunani unaona hapa clear. Yaani mimi najua wanasemaga clear kodi inayo ya nyuma, si ndio? Ndio kabla tujaanza process hiyo ninavyojua mimi ndio wanasemaga hii bwana kiwanja kinadaiwa. Kwa hiyo bwana hata kabla mjaanza kuprocess chochote lazima kwanza uclear kodi za nyuma.
Hata Mwila nani Rajani mwenyewe nilivyomuita mahakamani kwa summons kwamba kuna viwanja vingine ambavyo anadaiwa kodi ya ardhi, tulivyoenda baraza la ardhi na nyumba, akadai kwamba kweli najua kwamba hiyo kodi inadaiwa, lakini kiwanja hiki nimeshamuuzia Mwilamba, lakini sasa hivi ofisi zimehamia Mtwara, ambayo ndio ofisi zetu za kanda. Kule Mtwara wameshindwa kuendelea na taratibu za Mr. Mwilamba kwa sababu ya hiyo kodi ambayo anadaiwa. Kwa hiyo hili swala labda kwa kuongelea hapo anapotaka tuongelee kama ni baadhi ya wananchi kukosa elimu wakati wa manunuzi ya viwanja katika maeneo husika.
Tuseme
Atapataje ardhi? Atawasiliana na nani? Mambo yatakuwaje? Matokeo yake anakuja mwekezaji, anakutana na mfanyabiashara mwenzake, ndio haya yanatokea sasa. Wanaelewana bila kujua taratibu zingine zilizopo, matokeo yake conflict inakuja kutokea taratibu.
Taratibu zinakwenda na ofisi tayari zimefanya.
Ule mwongozo waweze kuufuata. Sababu anaweza akaja mgeni ametoka nje, ni kitu ambacho kingefanyika ndani ya miezi miwili mitatu kikamalizika kikafanyika vizuri. Au swala la ardhi, watu wa ardhi na wafanyabiashara wakawapa zile process, mambo yakakaa vizuri. Kwa hiyo nafikiri tubadilishe mfumo kidogo, hawa wadau wetu tujaribu kuwapa elimu ya kutosha zaidi. Maeneo tumekuta maeneo mengi. Malalamiko mengine ambayo kama sio hii platform tungeweza kuwakutanisha tukazungumza nao, ukuta ameshaisha.
Na wengine sasa tunawapa sheria, kwa sababu unamwambia usijenge tena hapa, kwa sababu tumeshalitoa kama eneo la viwanda. Usilime tena mazao ya kudumu, kwa sababu tumeshatoa kama eneo la kujenga viwanda. Fidia inakaa miaka 8, miaka 10, inakuwa ni shida.
15.
15 mtu ana ardhi yake amesubiri tu.
Matokeo yake fidia ile kwanza inakuwa kubwa kulinganisha na ule mwaka ambao ulikuwa estimated.
Kwa hiyo kiusahihi nadhani itakiwa maeneo yanatengwa na fidiwa ikiwemo.
Yes.
Huyu mkulima sasa toka mwaka 2016 hajapata soko la mahindi la uhakika. 2017, 18 hajapata soko la uhakika. Maana huyu mkulima mwaka huu kama alikuwa na mwaka jana alizalisha eka 5, Mwaka huu eka 5 hizi atashindwa, atazalisha labda eka 2 au eka 1. Bado hata uchumi wa viwanda tutakuja kujenga viwanda, bado malighafi tutakuja kushindwa, kwa sababu hawa wakulima wanazidi kuanguka na kushuka.
Kwa sababu ya soko.
Soko hamna.
Sera za masoko.
Sera.